Okay, so karibuni katika session ya leo, na leo nitajaribu kuongelea kwa siku kama mbili au session mbili zilizopita nilikuwa najaribu kuiongelea impulse kwa upana sana. Nikaiongelea jinsi ya kuhesabu, nikaongelea sifa za kujua kwamba, yani sifa ambazo tunaweza kuiconfirm kwamba kweli hii ni impulse, na nikaelezea jinsi ya kupima kwa kutumia Fibonacci na vitu kama hivyo na mifano mingi ambayo tumeifanya. So I hope kwamba mpaka sasa wale wote ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa umakini, impulse kwao sio tatizo, kwa sababu wanajua vitu vyote, wanajua sifa za impulse, wanajua jinsi ya kuidentify, wanajua jinsi ya kuapply Fibonacci kwenye impulse na vitu vingine vingi, viudambudambu vingine vingi. So moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani kukicover kwa haraka haraka kabla sijaenda kwenye corrective patterns, sawa, nilikuwa nataka nicover tofauti kati ya diagonal na impulse, sawa. Sasa naomba nizichore hapa mbili ili afu nizitofautishe kwa haraka haraka, sawa. Tumesema hii ni impulse, sawa, inakuwa hivi, sawa. Kitu cha kwanza cha kujua katika hizi impulse, yani this is impulse, sawa, na hii ni diagonal. Nataka niiweke na diagonal hapa, sawa. Nataka niziongelee tofauti ya hizi pattern mbili. Hii pattern ya kwanza ambayo tunaiterms kama impulse, sijui niandike, lakini hapana, tutapoteza muda. Okay, hii ni impulse, hii ni diagonal. Tofauti ya kwanza ya haraka haraka ni kwenye wave 4, sawa. Kwenye impulse ya kawaida wave 4 hairuhusiwi kuingia kwenye territory ya wave 1. Territory ya wave 1 ndio sema ni hapa, yani tunaweza tukachora hivi mstari ili nielezee vizuri. Tunapokuwa tunaongelea territory tunamaanisha ni eneo la wave 1, yani eneo la wave 1 ni kuanzia hapa mpaka hapa, sawa. Sasa hii wave 4, corrective ya wave 4 hairuhusiwi kuingia katika eneo la wave 1, lakini kwenye diagonal corrective ya wave 4 ina uwezo wa kuingia kama hapo unavyoiona, wave 4 iko ndani, sawa. Hii itakuwa na zile sifa za impulse ambazo zile sifa tatu. Kuna wave degrees za ndani ambazo zinakuwepo humu. Tumesema hizi sehemu zote ambazo zina impulse, impulse, impulse zitakuwepo na impulse ndani yake. Kama zitakuwepo na impulse zitakuwepo na hichi kitu ambacho tunaita diagonal. Kwa hiyo kwa haraka haraka ina maana diagonal ina uwezo wa kuingia, inaweza ikaform moja ya pattern kwenye impulse, lakini impulse haiwezi kuform pattern kwenye diagonal. Sawa? Hapa utafuata zile sheria tatu, utafuata zile alternation, utafuata sheria ya balance in proportion, utafuata sheria ya wave degree ndani yake. Lakini vile vile utazingatia zile sheria zote kwamba hapa kutakuwepo na impulse correction, impulse corrective, impulse corrective. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii inatembea katika form ya 5 5 5 3 5 3 5. Sawa? Lakini hii inatembea katika fomu ya corrective ambapo hapa kunakuwa na zigzag, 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 zig, na hapa kutakuwa na zigzag. Kwa hiyo hii inakuwepo na corrective pattern zote, while hii inakuwepo na impulse na corrective. Na hii inapotokea hapa, hii pattern inapokuwa inatokea hapa kwenye wave 1, inaweza kutokea hapa kwenye wave 1, tunakuwa tunaita leading diagonal.
Na inapokuwa inatokea hapa kwenye wave 5 inaitwa ending diagonal. Lakini kamwe diagonal haiwezi ikatokea katika wave 3. Haiwezi, haiwezi. Na njia nyingine rahisi ya kuitambua kwamba ni diagonal, mara nyingi kama wave 1 imekuwa sawa sawa na wave 3, probability ya diagonal kutokea ni ndogo. Lakini kama ukiona kwamba wave 3 ikiwa imeextend sana, kuna probability kubwa ya wave 5 kutokea diagonal. Kwa hiyo hizo ndio tofauti za haraka haraka kwamba hii ni corrective, hii inakuwa ina contain corrective pattern, while hii inakuwa ina contain impulse na corrective, impulse na corrective. Lakini huku kwenye impulse kuna sheria zake na nimeshazieleza vizuri kabisa na nimechambua moja moja. Sheria zile zote lazima zikamilike ili hii kuitwa impulse iliyokamilika. Lakini hii haifuati sheria za huyu. Hii inakuwa na zigzag kote. Zigzag hapa, zigzag hapa, zigzag hapa, zigzag hapa. Lakini jambo jingine, wave 4 inakuwa inaingia kwenye territory ya wave 1. Kwa hizo ndizo tofauti za haraka haraka ambazo tunaweza kuziona katika issue ya diagonal. Naomba niende mbele, au kama kuna mtu mwenye swali kabla sijahama hicho kipengele. Mwenye swali? Wadau, kuna mwenye swali?
No.
Kama hamna, turuhusuni niendelee mbele. Okay.
Okay. Yeah.
Kundi la kwanza la patterns za Elliott Wave tunaita impulse. Kuna impulse na diagonal, ambao hii ina form kitu kimoja kinachoitwa motive waves. Kwenye motive waves, yani motive waves ndani yake kunakuwa kuna diagonal na impulse. Lakini kundi la pili la patterns za Elliott Wave linaitwa corrective waves. Na hili kundi la pili linakuwa lina forms pattern za aina tatu tofauti. Actually ziko nne, lakini ile ya nne tunasema ni muunganiko wa hizi tatu, ndio ikitokea inaita combination pattern. Lakini kiuhalisia zinakuwa ziko tatu, ambao ya kwanza inakuwa inaitwa zigzag, ambao naomba niichore hapa, inakuwa inatokea hivi. Hii tunaita zigzag, na nilieleza vizuri kwenye videos na kwenye kitabu kwamba mara nyingi wave A inakuwa sawa na wave C, sawa? Na hii wave A inakuwa ni impulse, inakuwa corrective, then inakuwa impulse, sawa? I hope wote tuko aware of that, sawa? Kundi la pili linaitwa flat, sawa? Ambapo kwenye flat kuna aina tatu za flat. Kuna regular flat ambayo ni hapa naichora. Tunasema kwamba hii inakuwa inatembea katika fomu ya 535. Naomba nizilebo ili kwamba nisichanganye. 5, 3, 5. Sawa? Hivyo ndivyo ambavyo zigzag inakuwa inatembea. Kundi la pili tunaliita flat. Sawa? Ambao tunasema ni flat, ambayo inakuwa katika kundi la regular flat. Kwenye hii regular flat mara nyingi inakuwa inatembea katika fomu ya 3 3 5. Sawa? Ndivyo ambavyo inakuwa inatembea. Ina maana wave A inakuwa ni corrective pattern, wave B inakuwa ni corrective pattern, then wave 5 inakuwa Ni impulse, inakuwa ina 5 waves. Sawa? Naenda haraka haraka kwa sababu naamini kwamba ni marudio ya kile ambacho mmekisoma kwenye vitabu ambavyo hapa na zile trainings ambazo nimezielezea YouTube. Sawa, ili kuokoa muda na kuweza kwenda mbele zaidi. Pattern ya pili tunasema kwamba ni irregular, ambayo na yenyewe inakuwa hivi hivi hivi, inaweza ika extend kidogo na huku chini inaweza ika extend kidogo, lakini still bado na yenyewe inatembea katika 3 3 5, ambayo hii tunaita irregular. Irregular ambayo yenyewe inatembea katika form ya 3 3 5. Sawa? Nadhani hapa tumeelewa. Inaanzia somewhere, inaenda and then ina extend zaidi, then inarudi juu na inapita mpaka pale ilipoanzia, ndio maana inakuwa regular. Tofauti ya hizi, naomba nisogeze hapa ili ionekane vizuri. Tofauti ya hii, kwa sababu flat, yani sheria ya flat lazima retracement ya wave B at least iwepo 50%. Lakini huku kwenye zigzag tunasema kwamba tunategemea kwamba ianze kufanya retracement ya B kuanzia 38 mpaka 79 hivi kwenye Fibo. Lakini hapa tunategemea kwamba retracement yake, yani ime retrace kwa shida sana, imefika at least 90% ya wave A. Sawa? Na ndio maana tunaziita flat. Sasa kwenye irregular, regular ina maana kwamba mara nyingi hapa inapoanzia, nataka nikuonyeshe kwa nini inaitwa regular na hii inaitwa irregular. Mara nyingi hapa inapoanzia na hapa inapoishia panakuwaga almost ni sawa. Ndio maana tuna terms kama irregular. Lakini ukija kwenye hii irregular, mara nyingi inakuwa inaanzia somewhere katikati, na hii retracement ya B sometimes inaweza ikazidi kwa sababu itakuwa ishia hapa wave A ilipoanzia, lakini yenyewe inaweza ikazidi. Sawa? Na bado huku ikazidi juu. Sasa inategemea itakavyotokea. Some scholars wanasema kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba inaweza ikazidi au ikashindwa kufikia mpaka pale ilipoanzia. No, lazima ifike pale ipande juu. Sawa? Na aina ya tatu tunaita running, ambao tunasema running inaanzia katikati, ina retrace, then inashindwa kurudi mpaka pale ilipoanzia, kwa hiyo inaishia katikati. Lakini still na yenyewe inakuwa inatembea katika 3 5 5. Sawa? So hizo ndizo tofauti za hizi flat, kwamba inaweza ikawa regular, inaweza ikawa irregular, kwamba ikazidi ilipoanzia na ikazidi inapoishia, au inaweza ikawa ni running. Unaposema ni running ni kwamba inaanzia katikati. Tunasema kwamba ni running, tunasema kwamba inaanzia katikati na inakuwa inaishia hivyo hivyo katikati. I hope kwamba mnanielewa wakuu.
Yes, tunakuelewa.
Kama kuna mtu mwenye swali kabla sijaendelea aina ya tatu ya hizi corrective. Aina ya tatu ya corrective tunaziita triangle.
Triangle, na triangle inakuwa labeled katika A, B, C, D, E. Sawa, yenyewe haiwi labeled katika namba. Corrective pattern zote haziwi labeled katika namba, lakini inakuwa labeled hivyo, na mara nyingi inakuwa inatokea hivi 1 A B C D E. Sawa, na mara nyingi ukiweka trend line huku, ukiweka na trend line huku, ukiweka na trend line huku, zinakuwa zina balance. Sawa, au inaweza ikatokea hivi, hii ni contracting triangle, au kuna ile ambao wanaita expanding triangle A B C D E. Kwa yenyewe inakuwa ina 5 waves, lakini zimekuwa zimegawanyika katika 5 waves. Sasa moja ya swali kubwa ambalo nakutanaga nao mara nyingi wakati nafundishaga triangle ni watu kujaribu kuchanganya triangle na diagonal. Ukiangalia triangle yenyewe imekuwa, yani ukiziweka trend line zote mbili zinakuwa zinalala vizuri kama hivi, lakini ukiweka kwenye diagonal ni upande mmoja tu unaweza kuwa inalala vizuri, ila upande mwingine unakuwa unakataa. Lakini triangle mara nyingi hizi za ndani zinakuwa ziko sawa. Moja ya sheria kubwa ya triangle, at least 5 or 4 of his patterns humu ndani kote unakuwa na corrective waves, na mara nyingi zinakuwa ni zigzag. Zinaweza zikatokea zigzag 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 zigzag, labda na ikatokea na flat moja, au inaweza ikatokea another triangle ndani ya triangle. Yani katika wave moja hapa inaweza ikamalizia hapa na triangle nyingine ikajitokeza, lakini mara nyingi 4 or 5 of the any of these waves zinakuwaga ni zigzag. Yani kwa maana nyingine ni kwamba zigzag zina dominate sana katika hizi pattern. Sawa? Sasa kwa leo nataka niishie hapa ili kwamba kesho twende kwenye combination, kwa sababu bila kuzielewa hizi pattern hizi, hata kama nikifundisha combination utakuwa uelewi, kwa sababu hizi pattern haujazielewa vizuri. So nakaribisha kama kuna mtu mwenye swali au ana kitu ambacho kinamtatiza kwenye hizi corrective pattern. Wakuu,
Yes, mkuu.
kama kuna mtu mwenye swali. So I hope tumeelewana vizuri. Yaani I hope everyone ameelewa, yuko clear, tayari ameshapitia kwenye vitabu na ameelewa vizuri, si ndio?
Ndio.
Ha? Na hamna, yaani hamna changamoto kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi corrective pattern.
Ndio.
Okay, naomba niendelee mbele. Kuna strategy moja ambayo inaitwa market structure. Market structure, yani label hapo. Inaitwa market structure. Nadhani nikiongelea hivi yani Yusufu na mkuna sana yani. Kwa sababu ndio strategy yako. Okay. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa market structure.
Kweli.
Sasa market structure ni strategy ambayo inaongea lugha moja na Elliott Wave, lakini market structure amejaribu kuielezea kwa kivivu, yani amejaribu kubezi na wale wavivu. Sawa. Kuna msemo sijui wa Bill Gates sijui wa nani alisema kwamba ukitaka kurahisisha kazi, yani mpe mvivu kufanya kazi ngumu. Sawa. Sasa ndio kitu ambacho kinatokea hapa. Elliott Wave alizijaribu kuzilabel, kuzionyesha, kuzichanganua zile corrective pattern na kuzipa sifa. Sawa? Lakini market structure akaja kusimplify, yani akaja kuonyesha kwamba hamna haja sana ya kuhesabu kwamba uhesabu hii ni A, ni B, ni C, ni A, ni B, ni C. Hamna haja yani kabisa ya kudeal na hivyo vitu. Though baadaye nitakuja kuonyesha advantage zake na disadvantage zake. Sawa, kwa sababu kila kitu kina advantage na kina disadvantage. Sasa ukimwangalia huyu bwana market structure alichojaribu kueleza, amejaribu kueleza kile kile ambacho Elliott Wave ameeleza, lakini yeye ameeleza katika mtazamo tofauti. Sawa? Mtazamo wa market structure anasema kwamba market inatembea katika form mbili ambayo ni impulse na correction. Sawa? Na every time correction inapokuwa, impulse inapokuwa inatokea, tunajua kwamba impulse inapomalizika na kinachofuata ni correction. Na baada ya correction kinachokuwa kinafuata ni impulse. Narudia kwa sababu this is a very, yani huu ndo mzizi wa hii strategy. Usipoelewa hapa strategy itakusumbua. Market inatembea katika fomu ya impulse correction, impulse correction, impulse correction, impulse correction. Tunaamini kwamba after every correction, correction inapokuwa inakamilika, kinachokuwa kinafuata kinakuwa ni impulse. Sawa? Sasa kwenye market structure we don't deal with correction. Yaani correction zinakuwepo kutusaidia kupredict the next impulse, ila hatuzitrade. Narudia, correction kwenye market structure zipo kutusaidia kwamba baada ya kila correction kinachokuwa kinafuata ni impulse. Ina maana unapaswa kuangalia ni aina gani ya correction ambayo imekuwa imetokea hapo ili kujua the next impulse itakayotokea itaelekea upande gani na jinsi gani ambavyo utaweza kutrade, kwa sababu after every correction kinachokuwa kinafuata ni impulse. I hope tuko clear mpaka hapo.
Yes.
Sawa? So mission kubwa ambayo tunayo au mission kubwa ambayo hii strategy inayo ni kuhakikisha kwamba, okay, naomba nimalizie introduction, then if tutaendelea kwa other link, it's okay. So kikubwa ambacho tunakidili nacho kwenye hii correction, after every correction sisi tunakuwa tunadili na kuziangalia zile correction, ni aina gani ya correction ambayo imetokea ili kuweza kupredict the next impulse ambayo inafuata. Kwa mfano, tunaamini kwamba price haitembei katika straight line kama hivi yani. Sawa? I mean kwamba price haitembei hivi. Haitembei hivi. Alafu ikafika juu ikageuza ikarudi chini, no. Ila price inatembea katika form hii. Itashuka kidogo, itapandisha. Itashuka kidogo, itapandisha. Inaweza ikatengeneza hii then ikarudi. Ika correct kidogo ikarudi.
Ka correct kidogo, karudi. Sawa. Sasa ukiangalia Elliott Wave, ukiangalia market structure, anakwambia yeye anadili sana na hizi correction hizi ili kuweza kumsaidia kupredict the next impulse, na ukifanikiwa kuzijua hizi, ina maana kwamba utakuwa umefanikiwa kuitrade hii strategy kiurahisi. Sawa. Sasa sisi tayari tumeshasoma zile corrective pattern katika Elliott Wave. Tunazijua vizuri, tunazijua zigzag, tunazijua diagonal, no, tunazijua triangle. Nadhani kwenye price action tumesoma head and shoulder, tumesoma double top, tumesoma flag, tumesoma hii tunaita nini, sideways movements. So all of these are corrections. Sawa. So from these corrections zinatakiwa kutusaidia kujua kupredict hii move ambayo inakuwa inatokea at the next, hii move inayokuwa inatokea at the next, hii move ambayo inakuwa inatokea at the next, na hii move ambayo inatokea hapa, na hii move ambayo inatokea hapa. Kwa hiyo kwenye akili zetu inabidi tujifunze kwa umakini sana jinsi gani ambavyo tunaweza kuanalyze hizi corrective pattern. Sawa? Sasa kuweza kuzijua na kuzianalyze ni kitu ambacho unaweza ukafundishwa, lakini ni kama arts ambayo unatakiwa ujifunze kuanalyze hizo correction patterns na kuzijua, kwa sababu market inakuwa ina trend katika form ya impulse correction, impulse correction, impulse correction, na tayari tuko na uelewa kwamba correction always ina go against the general trend. Ina maana kama hii ni downtrend, correction itakuwa yani downtrend, this is a downtrend, ina maana correction itakuwa inaenda upward movement, correction inakuwa inaenda upward movement, correction inakuwa inaenda upward movement. Kwa zile zote unazoona zinaenda against the trend, unajua kabisa kwamba hii ni correction, na maana una identify kama imetengeneza reversal pattern, unaangalia ni jinsi gani kwamba unasubiria ile the next impulse itakayofuata kwenda kwenye ile direction ambayo ulisubiri. Na kama unaona kwamba inafanya, kama unaona ni correction pattern ambayo inaonyesha direction ile ile au continuation of the trend, ina maana kwamba inakuwa ni rahisi. So I hope nimeelezea, nimechukua muda mrefu kuielezea ili kwamba nipate kueleweka kwa urahisi sana. Kama kuna mtu mwenye swali kabla sijaonyesha mfano mmoja kwenye charts. Swali, maswali wapendwa. Okay, so ukiangalia hapa kuna hichi kipattern hapa. Sasa kwa sababu ya muda naomba niende haraka haraka kwa sababu kuna watu wametoka makazini, wamechoka and all of that stuff. Hii ni impulse. Sawa, impulse inaenda juu. Ina maana hii ni correction. Ukiona hivi tunajua moja kwa moja hii ni correction. Tukiona hivi tunajua hii ni correction. Sawa? Ina maana sehemu yoyote ambayo inakuwa ina correction ni sehemu ambayo inatupa entry point. Sawa? Na tukifuata sheria za impulse, na maana hii impulse ilikuwa imekamilika hapa. Price ikabadilisha uelekeo. Hii hapa ni correction. Sawa? Na hii yote inakuwa inaendelea hapa ni correction. In other words, hii ni zigzag ya hivi. This is an zigzag. Kwa hiyo ina maana kama tayari uko na uelewa wa kuanalyze kwa kutumia market structure, ina maana tunasubiria hii correction imalizike, na hii correction ikimalizika, ina maana price itavunja hii trend, na ikivunja hii trend tutaamsha. Sasa tofauti yake ni nini?
Ina maana kwamba ningekuwa natumia Elliott Wave, ina maana ingenibidi nianze kuanalyze kinachoendelea hapa, lakini kwa sababu natumia market structure, najua obvious kile ambacho kinaenda against the general trend kinakuwa ni correction. Sifa nyingine ya correction, kutofautisha movement ya impulse na correction ni rahisi. Impulse inakuwa inafanya movement kubwa, lakini correction candlestick zake zinakuwa ni ndogo ndogo. Sawa? Ukiangalia hapa soko linaenda straight kabisa, straight, straight, straight. Sawa? Na ukiangalia hata hapa linavyoshuka linashuka straight, then zikaanza hivi vicandlestick vidogodogo hapo. Hii yote hii kuwepo na hivi candlestick vidogo vidogo, all of this show us kwamba ni correction inayoendelea. So after all this correction, kitakachokuwa kinafuata nini? Ni impulse. So nini nia na madhumuni? Nia na madhumuni ya kufundisha hivi vitu vyote viwili vikusaidie. Vikusaidie kufanyaje? Kuanalyze. Kama utaweza kuanalyze kwa kutumia Elliott Wave, kwa kutumia zile pattern ambazo nimezifundisha, kuzihesabu, kujua sifa zake, kuzikagua, kuzipima kwa Fibonacci, kwa sababu all of them zina vipimo na sheria ya Fibonacci. Nadhani kwenye kile kitabu nilichotoa nimeelezea, na hii kesho ninaweza nikazielezea pia katika swala zima la vipimo kama nitapata muda kabla sijaingia kwenye combination. Sawa? Kwa hiyo kama unaweza kuzipima is well and fine. Lakini kama huwezi kupima pia una uwezo wa kutumia classical ukaiidentify ukatembea nayo. Kwa mfano hii hapa, hii movement, yani ukiziangalia hizi candlestick unajua kabisa kwamba this is a downward trend. Lakini angalia hizi candlestick zinazokuwa zina form hapa. Sawa? So wale wavivu wanaweza wakasema wakaanza kuidentify hapa kwa kuna zigzag, hapa ikapandisha impulse, ikashuka zigzag, ikatengeneza pattern, ikaenda ikarudi. Lakini mtu wa classical Elliott Wave atachora mistari yake miwili kuonyesha hichi kinachoendelea hapa ni nini? Ni correction. Then anachora hii mistari kwamba endapo hii mistari itakuwa imevunjwa, ina maana correction itakuwa imeisha na kinachofuata kitakuwa ni impulse. So inabidi akae chonjo, akae macho kuweza kutrade. So this is a live market na hii ni CAD JPY. Nadhani nimalizie session yangu kwa hapa. Hii ni CAD JPY na probably ina form zigzag kwa sababu tayari imeshatengeneza A, alafu imefanya correction ndefu, na hii correction inavyoonekana sio correction ya reversal, it's a continuation of the trend. Kwa naamini kwamba baada ya hii correction kuisha, then kitakachokuwa kinafuata ni continuation. So hiyo ndiyo classical Elliott Wave, kwamba pale ambapo Elliott Wave anakulazimisha uhesabu, ujue pattern, uidentify, mtu wa classical Elliott Wave anaweza akakichora tu hichi, akasubiria kivunjwe, then akaingia. Hiyo ndio faida yake. Sometimes inakusimplify, lakini hasara yake ni kwamba kuna hizi pattern kama ungeweza kuzihesabu ungeweza kutengeneza hela nyingine ambazo zinatokana na hizi pattern kuzijua. Kama zigzag, unajua mguu wa uko sana mguu C.